Huu mlolongo mpaka project hii unaonaje interval na hali halisi ya project mpya sasa hivi? Mapokezi yamekuwa sawa na phone na Moyo Mashine?
Mapokezi, mimi naona mapokezi yamekuwa sawa katika njia tofauti. Unajua wimbo mwingine utapiga makelele kama wimbo, wimbo mwingine utapiga makelele kwa namna yake ulivyokuwa promoted na magumzo uliotengeneza. Ushafahamu. Wimbo mwingine utapiga makelele kwa sababu ya mtu uliyefanya naye. Kwa hiyo kila wimbo una makelele yake kwa namna yake. Lakini kubwa kuliko yote, jina lako kama artist au kama msanii, jina lako lazima liwe relevant. Lazima liwepo, liwe lina pop. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu zaidi kwa mwanamuziki, mfanyabiashara wa kwenye entertainment. Lazima jina lako liwe lina pop. Pa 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 Ben Pol, Ben Pol, Ben Pol, Ben Pol, wimbo wake mkali, Ben Pol kaimba na Lil Wayne, Ben Pol, Ben Pol, Evie, Ben Pol, video yake kali, Ben Pol, Ben Pol, lazima jina lako li pop. Ndio biashara ilivyo. Yeah.
Tukizungumzia project ya tatu, project yako ya mwisho mpaka sasa.
Yeah.
Project ambayo ilitoka na mambo fulani ambayo ilikuwa na kishindo fulani, watu ambao wakasema ni kiki fulani, the way ni nyimbo fulani ambayo ilikuwa tofauti na nyimbo zingine zote zilizotoka kimtindo wake, mtiririko wake tukizungumzia.
Yeah.
Imebadilisha mtindo wa muziki wako?
No, haijabadilisha. Tatu imeenda kama tatu na vitu vyake vilivyoambatana nayo vyote, promotion yake ilivyofanyika, video yake, ujumbe wake, mziki wake, mashairi yake. Kwa hiyo hiyo ni Tatu inajitegemea. Hatujui project inayokuja itafananaje na kampeni yake itakuwaje. Napendaga kusema kitu kimoja, promotion ya Tatu ilivyofanyika na artwork zake na picha zake hazisingeleta maana zingetumika kwenye Moyo Mashine au kwenye phone, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Tatu ilikuwa ni project moja inayojitegemea ambayo imepita, imeisha. Of course watu wanaendelea kuenjoy mziki bado kwenye clubs, kwenye radio, kwenye wapi huku na kule. Lakini kwangu mimi kama msanii nishamaliza. Kwenye Tatu nimeshamaliza hiyo page ya Tatu nimeifunga. Kwa hiyo tunaangalia kitu.
Zile picha picha hazijakuletea doa fulani kwenye aina ya muziki wa Ben Pol ambao tumzoea? Ukiangalia pia hata ukiwa nje ya muziki watu unakutana nao nini, sasa Ben Pol ni
Mimi nafikiri watu kitu kikubwa wanatakiwa warejee au wakumbuke kwa nini walimjua Ben Pol au kwa nini walimpokea Ben Pol. Kwa nini Ben Pol yupo? Ben Pol yupo kwa sababu moja kubwa, muziki wake, mashairi yake. Umeshafahamu. Kwa hiyo chochote kinachoweza kutokea katikati, aidha kikipatiwa au kikikosewa, watu wasipotee kwenye ule mstari kwamba Ben Pol tulimpendea nini au tulimjua kupitia nini, umahiri wake wa kuandika, msikivu, anapenda kujituma, anasikiza ushauri wa watu wote, ana sauti nzuri, anatunga vizuri, umeona. Kwa hiyo usitoke kwenye huo mstari. Wote sisi ni binadamu, tunataka kukua, tunataka kujaribu vitu vipya, tunataka kureact saa nyingine na vitu vingine ambavyo vinakuja kwetu. Kwenye kureact na kwenye kufanya hivyo vitu vyote kuna kupatia, kuna kukosea. Lakini kubwa kuliko yote, huyu mtu umemjulia kitu gani au kitu gani ambacho kilikuvuta kwake? Kwa nini yupo pale? Ushafahamu? Usitoke kwenye huo mstari, usisahau hiyo. Mengine yote lazima yatapatiwa na kukosewa kama binadamu wengine.
kuna vitu najutia kulikopita kuhusu project binadamu bila, kuna vitu ambavyo unaona pale bana kuna kitu nimemiss hasa kwenye picha au kwenye nini au jinsi
Hamna majuto, ni mafundisho tu.
umejifunza kitu.
Hamna majuto, hakuna majuto sehemu yoyote. Ila tu ni kila siku tunakuwa tunajifunza vitu vipya. Maana mimi akili yangu nilivyoiset, napenda kupokea vitu vipya, kujifunza kila siku. Sijai kuwa comfortable. Hata uimbaji wangu mimi mpaka leo nasikiliza mbinu mpya za kuimba, mpaka leo nafanya mazoezi, mpaka leo nagundua muziki mpya. Kwa hiyo kila kitu ni kujifunza tu, kinavyoenda una improve. Una saa nyingine unakutana na reaction mbaya inakujenga, unakuwa imara. Kwa hiyo ndivyo hivyo inavyokuwa.